We video hanini. Oka.
Jose! Jose! Amebebwa na hii.
Ah, tuvute, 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 tuvute. Mother, vuta. Rose, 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 vuta nyuma.
Kura ndio niweke nisi yangu mzuri.
Unatarajia nini wewe kama mpiga kura?
Natarajia mambo mazuri.
Mbunge ambaye atachaguliwa, wewe unatarajia nini?
Atufanyie mambo mapya.
Kama gani nyinyi wakazi wa Olkalou mnatarajia?
Kama kututelezea nini, kama masibitali, mabarabara, hiyo.
Na kwa yule ambaye labda hajajitokeza kupiga kura, utamwambia namna gani?
Ajitokeze. Kura ni mzuri. Na hakuna mambo mabaya, mtu naenda tu.
Hali ya usalama umeiona vipi, mami?
Nimeona ni tayari yote. Hakuna kitu mbaya.
Timothy Thiong'o Mwangi, kura yangu ni ya St. Joseph Karau Ward.
Wazi.
Na sisi tunasimama na serikali.
Yeah.
Juu DCP wanatudanganya na hakuna project yenye DCP itatuletea. Tukikosa kusimama na serikali, project zetu zote zitasimama.
Sasa.
Tusimame na Muchina Nyaga ndio William Ruto aweze kurelease pesa ya constituency, project zote zimalizike.
Hadi tamati. Hadi tamati. Hakuna kitu tunaogopa.
Na kesho, kesho watu wajaribu tutoke mapema.
Muchina. Very early in the morning tuweke Muchina hapo.
Sisi wa UDA tutatoka saa 10, tutakuwa kwa laini tumejipanga.
Na hakuna siku.
Na tutasimama na serikali.
Kila wakati ni Muchina Nyaga.
Tunasimama na serikali.
Majina yangu naitwa Daniel Gumo Chege. Mimi siogopi, mimi siolewi.
Hakuna kuogopa. Rũcinĩ tene.
Pale AC kuna 5,000.
Rũcinĩ mapema.
Nimemobilize watu, tutakuja Watu wetu warushe kura wakiwa kwanza.
Mapema. Asubuhi na mapema.
Sasa tumobilize watu, Tumobilize watu saa 10 tutakuja tumeamuka.
Mapema. Sisi ndio sisi. Sisi ndio sisi. Sisi ndio
Mimi nitarusha kura nikiwa namba 3.
Sisi ndio tunajijua.
Hii ni serikali.
Nakwambia Wakenya, hebu sikizeni hapa. Kuna watu nakwambia wanasikia ni kama watajinyonga bwana. Kuna watu wanasikia ni kama watalia. Eh? Kuna watu wanasikia
Anatoa gani? Unatolea. Wewe ni nani? Unatolea, shika hiyo gari. Shika.
That we have taken good control and asked every person who is in Olkalou who voted in the morning. It is now heading to close of polling station. It is your right to go around your polling station and man that polling station. We depend on the people that we are going to guard this election with our blood and sweat.
It's quite unfortunate that this incident is happening when the 1,000 police officers who are deployed here are seated at the luxury of their vehicles. I think I want to call upon the IG to consider himself a very incompetent IG, because how do you then over-deploy police officers only to oversee violence? But I want to ask the people of Olkalou to remain calm. They are regrouping at the Royal Hotel. They have taken over the Royal Hotel and they have recruited almost 500 goons who wants to be distributed in all the polling stations. But we have made good preparation. We have manned all the polling stations, and I'm certain that in the next 1 hour, DCP is going to emerge victorious.
Deputy Party.